Habari yako sister, uko salama? Wewe unaitwa nani?
Kimigal.
Kimigal. Hiyo ndio jina unajiita kwa mtandao ama?
Eh.
Okay. Mi nilikuwa nataka nikuulize tu maswali mawili tu. Uko na miaka ngapi sasa, Kimigal? Yaani uko na miaka ngapi tu?
Niko second floor.
Uko second floor.
Mm.
Yaani nauliza tu uko uko na miaka ngapi?
Second floor ni 20 something. Mm. Second floor ni kuanzia 20.
Hiyo ndio inaitwa second floor.
Mm.
For the first time sijawahi jua. Yaani mtu akikwambia niko second floor.
Eh, uje specify.
So ajue uko 20 and above.
Eh, ajue tu niko 20 and above.
Lakini una date, uko na mshikaji?
Eh.
Ulianza kukuwa na mshikaji ukiwa na miaka ngapi hivi? Lovely.
Eh, jameni. Mambo gani haya?
Eh?
Ati mshikaji? Nikiwa 18.
Ukiwa 18 years, yani wakati ulikuwa umequalify kabisa.
Mm.
Lakini umewahi tumia condom?
Eh, jameni. Wewe acha mambo zako.
Eh?
Acha mambo zako. Hizi
Lakini unajua condom ni nini? For sure. Unajua condom ni nini?
Surely nani ajui condom?
Mm.
Eh.
Unajua kuna watu wengine hawajui condom kweli. For example, angalia.
Ah, lakini niambie explain.
For example, nikikuonyesha hii condom. Umewahi ona condom kama hii? Eh?
Mm, mm,
Na ya wanawake?
mm, mm,
Okay, nikuulize swali moja. Mimi napeana condom free kwa street. Napeana free.
Niko sawa kwa nao. Sitaki condom.
Nakupatia free, madam.
Haina shida, sitaki.
Can you advise your future husband? Unataka akuwe namna gani? Yule anakuja kukuoa. Utatamani akuwe namna gani?
Sasa kutamani talanta niko nayo. Sawa?
Uko na husband?
Mm.
Mm.
Ah.
Unamtrust kabisa.
Mm.
Sasa hii ni kesi ukimpata na mpango wa kando utachukua hatua gani?
Mi bora nisijue.
Yaani ni kesi sasa ni sawa, ni kesi sasa umpate, yani utachukua hatua gani?
Si una move on.
Unauachana naye kabisa.
Aji explain kwanza. Because unaweza unafaa kupea mtu chance aji explain. Sija aji explain. Ukiona ni explanation ni better, utamforgive, but ukiona i make it nini una chat tu naye mwambie tu aendelee.
Unamsamehe. Lakini ni kesi shetani akipita hapo katikati apate sasa wewe ndio umepatikana mpango wa kando, utachukua hatua gani wewe?
Hatua itakuwa kwangu, itakuwa kwake. Either atanisamehea, but mi siwezi mcheat cause niko na yeye already.
Wallahi.
Mm.
Na in case kama ajui kazi ya kitanda vizuri, perfect,
Mi bora niko na yeye.
Hivyo tu.
Eh.
Ah, nimeshukuru sana, kuwa na siku njema. Asante.